Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup hatua ya nusu fainali ambao unasubiriwa na watu wengi siku ya Jumapili, ambapo siku hii itakuwa ni siku ya tarehe 7 mwezi Mei 2023, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Nangwanda sijaona uliopo mkoani Mtwara, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya saa 9:30 kwa sababu ni nusu fainali, kwa hiyo lazima bingwa apatikane. Iwapo timu hizi zitaweza kutoa sare, basi mikwaju ya penati ndiyo itakayoamua hatma ya mchezo huu ambao unakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club, ambapo Simba kwa sasa malengo yao yote wameweza kuyaelekeza katika mchezo huu kuhakikisha kwamba wanakwenda kulitwaa kombe hili ili kuweza kuwapa furaha mashabiki wa Simba. Angalau msimu ulikuwa mbaya, lakini Simba waambulia hata kikombe kimoja, ambapo kikombe hiki ni cha Azam Sports Federation Cup ama FA ama kombe la shirikisho nchini Tanzania. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kumfunga Azamu katika mchezo huu, embu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu, klabu ya soka ya Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Alafu nenda ka comment hapo, wewe ni mshabiki unayeshabikia Simba ukiwa maeneo gani? Fanya hivyo, ukifanya hivyo na Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikia dua lako na ataweza kuifanya Simba kuwa bora na kuweza kupata ushindi katika mchezo huu dhidi ya wanalambalamba ama walamba ice cream Azam Football Club. Wanamsimbazi kuelekea katika mchezo huu, tunaona rekodi zao baina yao wao na Azam Football Club kunako kombe hili la shirikisho. Wa mara ya mwisho kukutana ilikuwa ni msimu wa mwaka 2020 2021 ambapo walikutana katika hatua ya nusu fainali kama hivi, na Simba alishinda bao 1-0, mchezo ambao uliweza kuwa mchezo bora kabisa wa nusu fainali, ambapo bao la Simba lilifungwa na Miquissone dakika za mwisho akipokea pasi safi iliyosetiwa na Bernard Morrison. Kwa hiyo sasa Simba anakwenda kukutana na Azam, Azam akitaka kulipa kisasi kwa kutolewa hatua ya nusu fainali msimu wa mwaka 2020 na 2021. Lakini rekodi za Simba na Azam kwa sasa katika ligi kuu ya NBC, timu hizi zimekutana mara mbili home and away msimu huu, lakini Azam wameonekana kuwa mbabe kwa sababu mzunguko wa kwanza katika dimba la Mkapa Simba alifungwa bao 1-0, na mzunguko wa pili timu hizi zimeweza kutoa sare ya goli 1-1. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine wanapokutana Simba na Azam kinaumana kweli kweli. Kwa hiyo ni mchezo ambao unakwenda kukutanisha vilabu ambao vinakutanisha timu zenye hisia na mashabiki wao wanashangilia kweli kweli. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club, kupitia kocha mkuu Robertinho ameweza kufanya mabadiliko kidogo ya kikosi ambacho kiliweza kuanza dhidi ya Namungo na kuweza kuweka kikosi kingine, kikosi kipya, kikosi ambacho kitawafanya Simba kucheza soka lao lile kabambe. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Beno Kakolanya. Hakika Beno Kakolanya anakwenda kuaminiwa katika mchezo huu. Lakini kwa orodha ya mabeki wa nne, basi kwa upande wa fullback namba 2 ni Shomari Kapombe, fullback namba 3 ni Mohamed Hussein, huku namba 4 ni Henock Inonga Baka Varane, namba 5 ni Joash Acheni Onyango. Na viungo wa katikati watatu, kwa sababu mfumo ni 4-3-3, basi viungo wa katikati watatu ni kama ifuatavyo. Kwenye eneo namba 6 atasimama Sadio Kanouté, namba 8 wake ni Mzamiru Yassin, huku namba 10 mbele yao kidogo atakwenda kusimama Sadio Ntibazonkiza. Na kwa upande wa washambuliaji watatu wa mbele, kwa sababu ni 4-3-3, basi katika upande wa kushoto, yani nambari 11 atakwenda kuanza Clatous Chota Chama, eneo la namba 9 pale ni Jean Baleke off, huku eneo la nambari 7 atakwenda kuanza Kibu Denis Kibu Dennis. Hiko ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club.